Wanakagua zile fomu ambazo bado hazijawasilishwa na zile ambazo zimewasilishwa pia zinakaguliwa, na ndiposa tuingie sasa katika huo ukumbi wa Bomas tuzungumze naye Lofty Matambo ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hizi kutoka ukumbini humo. Lofty Matambo, tunajua nini kufikia sasa kutoka ukumbi wa Bomas? Mtazamaji, tuingie katika ukumbi wa Bomas. Lofty, zile fomu ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba hazijafika au zile ambazo zilikuwa zinakaguliwa, je, shughuli imefikia wapi sasa?
Naam, asante sana Zubeida, kama ulivyotaja kwamba kuna fomu hizi mbili ambazo tumekuwa tukikita kambi kwa zaidi ya saa 3 hapa tukizisubiri iwapo zitamaliziwa, maana zilikuwa zishaangaliwa zikapatikana na dosari zikaregeshwa kwa wale returning officers. Na hadi sasa fununu nilizonazo ni kwamba kuna baadhi ya mabalozi ambao wamepatiwa habari kwamba wasiondoke, maana kunako mida ya saa 1 ama saa 2 huenda tukapata taarifa rasmi kutoka kwa IEBC kuhusiana na idadi imefika wapi, je, fomu zote zimefika na zimemaliziwa. Kwa hivyo hayo ndo tunayoyasubiri, lakini tuliyoshuhudia ni kwamba takriban ujumbe wote ule ambao ulikuwa umekuja hapa tukiwa na fununu na shuku kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta akafika hapa, ujumbe ule ushatoka hapa. Mawaziri karibu wote tumeona wakitoka nje na kuelekea, kama Anne Waiguru ametoka. Tumeona pia magavana wateule kama Ferdinand Waititu wameondoka hapa. Tumemwona seneta Wamatangi Kiambu ashaondoka. Na wengine wengi tu kama kina Aden Duale, kina Mike Mbuvi Sonko pia wameshika njia wakaondoka. Hatujui Zubeida kama wanaelekea labda kule KICC ambapo tunatarajia kwamba Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anahutubia umma, ama watakuwa wanasubiri kama alivyoarifu mwenzangu Jeff kwamba ni taarifa itoke hapa ambayo nimekudokezea, labda mwendo wa saa 1 ama saa 2 itakuwa IEBC inatoa taarifa ile, alafu yale mengine yaweze kuendelea. Lakini Zubeida, niko na mgeni hapa ambaye nitakuwa naenda kwake katika muda usiokuwa mrefu ili tuweze kuangalia mawili matatu na kuendaje. Lakini kitu ambacho kimeshuhudiwa ni kwamba huenda kukawa kuna taarifa, manake vile walivyoondoka wageni hawa, mawaziri, wabunge, magavana ambao ni wa mrengo wa IEBC, ilikuwa ni kwa mpigo. Kwa hivyo labda pia wana taarifa ya kwamba kama tulivyomuona Rais Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza kabisa tangu uchaguzi huu kufanyika mnamo Jumanne amejitokeza na kusalimia umma kule katika barabara ya Thika, na sasa akielekea KICC muda wote, basi huenda wakawa pia wageni hawa na ujumbe wake umeelekea maeneo yale. Kwa hivyo niko na mgeni wangu hapa ambaye ni Joy Brenda, atakuwa ananichanganulia ama ananisaidia kuchanganua hali ilivyo mahali hapa. Kwa nini wageni wengi wako hapa? Kwa nini wakaondoka kwa wakati mmoja? Joy, karibu sana kwenye studio zetu za Kivumbi 2017 hapa Bomas.
Naam. Asante Lofty.
Naam, kwa nini uwepo huu wa hawa wajumbe wengi wa mrengo wa Jubilee ambao tumeshuhudia mahali hapa, Joy?
Tulikuwa natarajia kwamba tutapata uamuzi ama tuseme si uamuzi, kwamba IEBC watafanya tangazo lao na ndo hata sote tukawasili. Manake tulikuwa tumeona kama leo saa 6 takriban pengine saa 8:30 tutapata kupata tangazo hilo. Lakini kwa sasa habari zinazotufikia ni kwamba kulikuwa na zile fomu mbili tulikuwa nasubiri, hizo zimetatuliwa, zimeshawekwa. Jambo ambalo linatukalisha hapa sasa ni kwamba kuna hii fomu inaitwa 34C ambayo sasa inajazwa zile 34B zote zikijumlisha sasa zinatengeza 34C, na hiyo ndiyo haijakamilika bado. Na kabla ikamilike tumeambiwa ndio takriban masaa mawili, 1.5 masaa mawili ikamilike.
Naam.
Kwa hivyo nafikiri watu wamesikia njaa, wamesikia baridi, wameamua waende wakajistiri kidogo. Na kuna wale pengine wamesikia rais yuko KICC, wameamua hakuna traffic leo, wanaweza kukimbia wamaliza na KICC na warudi hapa tena. Kwa hivyo nadhania vile watu waliambiwa lazima bado tusubiri, wakaona watu wanyoshe miguu, maana tumeketi kwa muda mrefu.
Naam, kuna baadhi ya mawaziri tunaona bado wako kama Amina Mohamed wanapata chajio pale kushikilia utumbo, labda ndo waone, na vile vile Aden Mohamed twamuona pale, Kazungu pia yuko pale ndani.
Naam.
Pengine kuona kwamba pengine wale bado wanasubiri ama pengine kuna taarifa ilikuwa imefika ndo wengine wakatoka. Joy.
Wajua at least wakiwa na wengine wako hapa na wengine wako KICC, Hata rais unajua akitoka hamsubiri mtu yeyote, anawasili moja kwa moja.
Naam.
Kwa hivyo lazima kuwe na mtu wa kumpokea
Hata ule ujumbe wake hufanya kudandia yale magari.
bas na yule wa kumfuatilia. Kwa hivyo naona ni kama wamegawana, wewe utashikilia kule, mimi nitashikilia huku. Na kwa Ambassador Amina of course, maanake kuna pia watu wa kutoka nchi mbalimbali ambao ni mabalozi. Kunahitaji mtu ambaye anaweza kusemezana nao katika level moja mali wanaelewana. Kwa hivyo naona yeye pia ana kazi zaidi ya mawaziri wengine na hana budi kusubiri hadi angalau balozi wa mwisho atoke pengine.
Wanaelewana. Naam. Na pengine tutarajie hotuba ya aina gani kutoka kwa Uhuru Kenyatta kutoka kule KICC?
Duru zinazonifikia ni kwamba alionekana barabarani yuko mchangamfu, akachukua muda hata kuwasalimia wananchi. Naona kwamba atachukua fursa hii kuwashukuru Wakenya kwa jambo la busara walilofanya kwa kumchagua na kumpa awamu mwingine, na atajaribu kuwa kama rais wa Kenya kutoa ujumbe wa upatanishi na uwiano, na atajaribu pia kuwauliza Wakenya wadumishe amani na kuwahimiza wale wapinzani wake, kuwapongeza kwa jinsi walivyoendesha kampeni ya Fanaka, na pia kuwaeleza kwamba kama kuna jambo lolote mahakama inaweza kutatua. Kwa hivyo naona kama huo ndo mrengo atachukua, kama maanake yeye sasa atakuwa akizungumza si kama mtu anayewania kiti, sasa atakuwa anazungumza kama amri jeshi wa Kenya na rais wa nchi ya Kenya.
Naam, Joy, ni kwamba pia upinzani unaangalia muungano wa NASA na wafuasi pia wanaangalia pengine ni vipengee vipi ambavyo wanafaa kujitahadhari navyo katika hotuba yake iwapo ataitoa kabla ya IEBC hapa kututangazia.
Wajua sasa walioko katika mrengo wa NASA na wao pia wana kibarua. Manake kama tayari ushaona dalili ya mvua na unajua kwamba utanyeshewa, huna budi kutafuta vile utajikinga. Na kwa wao sasa naona kwamba jukumu lao kubwa ni kutafuta ujumbe ambao wanahitaji, watafute pia form kama kitu tunakiita evidence, waanze kujenga kesi yao kama watadhania kwenda mahakamani, au kama sivyo pengine wataketi mahali waamue, wacha tuone ni vipi tutazungumza, tuambie Wakenya asanteni kwa kutusaidia, na lakini hata kama hatukufika tuko pamoja hadi siku nyingine.
Naam.
Kwa hivyo wana njia mbili wanaweza kwenda, aidha wanaweza kutoka wakatae matokeo, waamue watafuta njia nyingine ya kutafuta afueni, au wanaweza wakasema hongera kwa rais, na waseme pia sisi tutajaribu tena awamu nyingine, manake majaliwa 2022 bado ipo.
Naam. Mtazamaji, picha unazozitazama katika runinga yako hapo kando ni za kutoka ndani katika ukumbi huu wa IEBC na vile vile kule KICC. Tayari tumemwona Ezra Chiloba ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa IEBC akigusagusa kile kinasa sauti, huenda akawa ni mwenye kutoa taarifa yoyote. Nimetaarifu kwamba labda mida ya saa 1 atakuwa atazungumza chochote. Kwa hivyo tunatazama, wanaendelea kujadiliana kuona kama atakuwa anakwea pale katika ile mimbari na kuona kama atakuwa anazungumza nasi kutupatia chochote. Lakini NASA wametoa hotuba yao hapa hapa, sote tukaishuhudia, na msimamo wao ni kwamba kuna milioni 1.5 kura ambao hao hawazioni.
Ndiyo.
Lazima yao sasa hivi ni kwamba waingie katika ile mitambo ya sava waone kunani. Matakwa yao yamekuwa mengi ama bado msukumo wao unakwenda hatua kwa hatua kama mpinzani yoyote anavyofaa kufanya anaposhindwa.
Jambo linalonishangaza ni kwamba siku hizi tatu zilizopita, kitu ambacho tumekuwa tukifanya hapa Bomas, Wakenya, wa observers, watu wa IEBC, nyinyi wanahabari, ni kufuatilia vile matokeo yamekuwa yakitoka.
Naam. Naam.
Hata Wakenya wenzetu wamekuwa wakifuatilia mtandaoni.
Naam.
Na wenzetu wa NASA pia ni jukumu lao kufuatilia vile sisi wengine sote tuwafuatilia. Sijui kama hata wakipewa access waingie kwa servers, kile ambacho wataona ni tofauti na kile ambacho tumeonyeshwa. Mimi mwenyewe binafsi jana usiku nimeshinda hapa, nimekesha usiku kucha, tumetoka asubuhi.
Naam.
Tukiangalia hizo form 34B, manake sasa pia mimi ni observer sasa kama LSK na pia kama binafsi mimi ni observer.
Naam.
Na nikafanya mahesabu kabisa na calculator nikaketi chini. Manake pia mimi nilikuwa nataka kubaini kama kweli kuna tofauti na vile vitu vimetoka kwa polling stations na hivi ambavyo tunaviona juu. Na ni zile ambazo mimi niliangalia nikaona kwamba kila kitu kiko shwari. Ingekuwa tarajio langu kama wangechukua muda huu kuchukua hayo makaratasi na kuyapitia Pole pole, taratibu, ili wajenge kesi yao pole pole. Maanake kutoa hotuba na kusema maneno mara nyingi utapata kwamba utatamka jambo alafu baadaye ukishindwa kupata jinsi ya kuisupport, hata utakapopata kitu cha kusema ambacho unaweza kusupport, watu tayari washaona wewe pengine ni kigogeo, hujui unasema nini.
Naam. Kwa hivyo kama ni kushika washike moja, wasonge nalo mpaka mwisho.
Pole pole, taratibu.
Ndo maoni yako.
Manake ukienda mahakamani utahitaji utoe ushahidi wako. Kama huna ushahidi, hata ukizungumza watakwambia basi haya tumekusikia, lakini hatuwezi kutegemea mazungumzo peke yake. Toa makaratasi, toa ushahidi, kitu ambacho tunaweza kushikia.
Naam.
Na huwezi kumwambia IEBC ambaye ndo referee akupatie hivyo vitu.
Naam. Naam, Joy, asante sana kwa msimamo wako ama maoni yako. Tutakuwa twakupasha, manake ni kama Ezra Chiloba pale shaingia pale, huenda akawa anaandaa kutoa lolote, kusema lolote, tutakuwa ni wenye kukujuza, manake tuko ange mahali hapa kujua kinachoendelea kule ndani na hapa nje vile vile. Lakini pengine utazama, naam, kabla kuja kwako.